Naam, umaskini nchini Kenya ni kikwazo kikubwa ambacho kinawanyima Wakenya wengi kupata huduma za matibabu. Mark Naibei, kijana kutoka kijiji cha Ndengelwa, kaunti ya Bungoma, anatafuta msaada wa matibabu kutoka kwa Wasamaria Wema ili aweze kutibu mguu wake uliojeruhiwa baada ya kushambuliwa wiki 3 zilizopita. Familia yake iko katika hali ya dhiki na inaomba Msamaria Mwema yeyote kumsaidia mtoto wao kwani yeye ndiye aliyekuwa tegemeo la familia. Mwanahabari wetu Faith Ekutu na taarifa hiyo kwa kina.
Ni hapa katika eneo la Ndengelwa, kaunti ya Bungoma, ambapo tunampata Mama Rose Naibei akiwa mwenye mawazo asijue la kufanya, kwani mwanawe amekuwa akiugua kwa wiki 3 sasa bila matibabu yoyote. Rose ambaye ni mjane anatueleza jinsi mwanawe ambaye ni tegemeo la familia yake alikumbana na majambazi ambao walimpiga na kumwacha na majeraha mabaya.
Na huyu kifungua mimba wangu nilimtuma mahali na akachelewa kidogo, akawa anarudi akakutana na watu wabaya kwa njia karibu na reli, wakampiga. Amekuwa akifanya akinisaidia kukimu mahitaji ndogo ndogo zenye angeweza, haswa yeye alikuwa mtu wa kupiga matofali. Alipoumizwa na hao watu wenye yeye hakuwajua, kazi yake ya matofali imekwama.
Mark Naibei ambaye kwa wiki 3 sasa amekuwa akiishi kwa maumivu makali, anatueleza jinsi maisha yake ilivyobadilika ghafla usiku huo, huku akiomba msaada kutoka kwa hisani wema ili aweze kupata matibabu na kurejea maisha yake ya kawaida.
Mimi ningewaomba Wakenya wakarimu ambao mnanisikiza, iwapo mnaweza kunisaidia na moyo mkunjufu, manake mimi nimeshindwa, sina mbele wala nyuma. Ninategemea tu Mungu anisaidie, na katika nyinyi Mungu anaweza wapitia nyinyi mkaweze kunisaidia, manake katika ujana wangu sipo tayari kupoteza mguu wangu.
Naye Vivian ambaye ni mkewe Naibei anasema maisha yake imekuwa ngumu na yenye matatizo mengi tangia mumewe apate mkasa huo, akisema familia imekuwa ikimtegemea mumewe pakubwa.
Piga matofali akiuza ndio tena tunafaidika hapo. Sasa wakati ampata ajali pia maisha imekuwa ngumu, ndio hii tunahangaika, hata chai saa zingine hatupati, tuko tu, mtoto anahurumisha hapa anataka chakula, baba yake pia ndio huyo.
Wahenga wanasema kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Familia hii inahitaji msaada wa dharura ili kuokoa maisha ya Mark Naibei. Ili kutoa mchango wako na kumfikia Mark, unaweza kumpata kupitia nambari 0711868698. Nikiripotia Mtazamo wa Dira, jina langu ni Faith Ekutu.